Mradi mkubwa mzuri sana ambao sio tu utaingizia halmashauri fedha nyingi, lakini vile vile utasaidia kuweka kitovu cha kiuchumi kwenye eneo hili ambalo ni mpaka wa Tanzania na nchi jirani. Jambo hili mnalolifanya ni kubwa kubwa sana, la kupongezwa. Mwenyekiti wa halmashauri nakupongeza. Hizi ndo fikra wakati sheria ya mipango miji inaundwa ilivyoweka kipengele cha mamlaka za serikali za mitaa kuwa planning authority. Hiki ndio kilichokuwa kinadhamiriwa kwamba city fathers au waheshimiwa madiwani, mkikaa kwenye vikao vyenu mpange kutengeneza mji ambao kama unavyoona miji mikubwa ya Dar es Salaam, sio Oysterbay, Mikocheni, kuna watu walikaa kama ninyi wakapanga, leo ni miji mikubwa na inachangia uchumi wa taifa. Kwa hiyo nimekuja hapa nimeona mradi huu ni mkubwa sana, na niwapongeze na niwashauri msifanye kile kidogo mlichotaka kukifanya, fanyeni kubwa kabisa yote, na ikiwemo na dry port. Mimi namuelekeza katibu mkuu wangu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, hivi ninavyozungumza, project coordinator wa mfuko wa KKK aanze safari Dodoma Jumatatu asubuhi, awe hapa na asitoke mpaka mradi huu ukamilike, na tutaleta fedha, sababu pesa hizi Mheshimiwa Rais hajatupa kukaa nazo. Hata mimi nitaona aibu nikikutana naye akaniuliza mliomba mfuko, mna mradi gani mmoja wa kuonyesha kwa mkono. Kwa na nyie nawapongeza na kuwashukuru kwa sababu na nyie nitawatumia kama mfano, lakini mawazo ni ya kwenu, jitihada ni za kwenu. Sisi kama Wizara ya Sekta kazi yetu ni kuwezesha. Na baada ya Jumatatu hii, Jumatatu inayofuata itakuwa mmeshafanya hatua za awali na yule project coordinator wa KKK. Nitamtaka mkurugenzi wa upimaji na ramani aje hapa yeye mwenyewe, mkurugenzi wa maendeleo ya makazi aje hapa yeye mwenyewe, na mthamini mkuu wa serikali aje hapa yeye mwenyewe, ili mradi huu uive haraka, tulete fedha. Nia yangu ndani ya siku 14 kuanzia leo tuwe tumeshaleta fedha kwenye halmashauri hii kwa ajili ya ulipaji wa fidia, na taratibu nyingine zinaenda concurrent. Wakati sisi tunaandaa fedha majedwali ya fidia, basi mipango miji, kamishna na mtu wako awe hapa aendelee kuandaa mipango miji, surveyors waanze maandalizi ya upimaji, ili tukilipa kazi hii ifanye nini, ifanyike. Ambacho nimeelekeza na mkurugenzi huko hapa, pesa hizi za KKK tunazimanage kwa pamoja ili zisipotee, lakini faida mtayoipata ni matumaini yetu mtatumia fedha ile kwa ajili tena ya kupanga mji huu wa Tunduma. Mwenyekiti, ni aibu kupita mabarabarani humu unaona vijumba vinajiweka kama uyoga. Kwa pesa mtaoipata ni ya kwenu, lakini niwaombe, sisi tumetengeneza pale wizarani utaratibu ambao angalau kwa miaka 5 izunguke kwenye ardhi. Huko mbele ya safari itaenda na mambo mengine. Kwa mnachokipata ingieni tena kwenye ardhi. Haya maeneo mnayoona hapa ya wananchi, yale ya mbele, tengenezeni mpango. Sababu uwekezaji mkubwa utafanyika hapa, lazima huu mji uweze kucomplement ule uwekezaji, sio kwa nyumba hizi. Kwa lazima wananchi wajue hapa ni kwetu, na nishasema kuwa na upimaji shirikishi, tutabaki, lakini mpango sasa ni huu. Nyumba zinazojengwa ni hizi. Hapa utapatikana wafanyakazi 1000 watakapata sehemu ya kuishi, na wananchi nao wafanye nini? Wajue. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tutafanya vikao vya uhamasishaji, hao wengine nao wafahamu. Pesa mtazozipata, tusaidieni huku njia kubwa. Tusaidieni Tunduma, tupate kitu kinachoitwa redevelopment plan. Ile Tunduma ipimwe upya, ipangwe upya, ili watu wajijue sawa, tuko wanne lakini tuko kwenye mpango mmoja. Tukute baada ya miaka 5 10 baadaye kuna mji wa kisasa, lakini chimbuko lake ni nyinyi waheshimiwa madiwani, mkaa kwenye vikao vyenu mkaidhinisha. Mimi niahidi tu kwamba Wizara ya Ardhi inakuwa ni mdau mkubwa wa mamlaka za serikali za mitaa, na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja na tutaendelea kushirikiana kwa hili mlilolionyesha. Naamini hata halmashauri nyingine zitakuja kujifunza jinsi Planning Authority inaweza kutumia nguvu yake ya kisheria kama mamlaka ya upangaji, na Wizara ya Ardhi ikasaidia fedha, tukafanya mambo makubwa ambayo unakuwa na mradi mkubwa. Hata siku ya ziara viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, unasema ya kumleta kumuonyesha kitu mlichokifanya. Mimi naamini siku 14 nilizozitoa tutakuwa na kitu tangible, na baada ya hapo tutakuja kuona mji mkubwa hapa wa kiuchumi ambao itakuwa ni matunda ya kazi yetu.
Haya, baraza lako la mji wa Tunduma lilikubaliana 100%. Pia bila shaka kupitia baraza hili la madiwani, kamati ya fedha na mkurugenzi wetu, tulianza kutenga pesa kwa mapato ya ndani. Wewe utatupa hizo bilioni 2 ndio, lakini pia hapa panafidia shilingi bilioni 4.6. Sisi kama baraza la mji wa Tunduma pia kwa nini tumezitenga pesa hizo. Kwa sasa niseme sisi kama madiwani wa mji wa Tunduma tuliona huu mradi kwetu sisi kama wananchi ni fursa moja kubwa sana.
Nikuombe Mheshimiwa Waziri, hata likijitokeza jambo la aina yoyote, sisi mradi huu tumeuelewa kama sehemu ya kuja kuwa sehemu ya chanzo cha mapato ya halmashauri ya mji wa Tunduma na watu wake. Kwa hiyo kwa swala hili la sisi wananchi wa mji wa Tunduma kwenda kulipa hii fidia bilioni 2 tuliyotupa, na sisi tutakwenda kuongezea, sisi tuna uwezo nayo 100%. Tafasiri yake shughuli zingine zije hapa, alafu mwisho wa siku tuupange mji wetu ukae katika mazingira mazuri. Na maelekezo yako sisi tutayaenzi, tutayasimamia, mwisho wa siku wananchi tuweze kupata mradi huu.
Pia swala la bandari, mimi nashukuru kwanza, naishukuru serikali kwamba pia itakuwa imetupa sisi vijana ajira. Kwa hapa Mpemba mizunguko ya kibiashara itakuwa ni mikubwa, watu watapata ajira, watu watafanya kazi zao na maisha yataenda. Tunashukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Ila pia kwa wale wanaodai madai yao, tunaiomba serikali walipe mapema ili ujenzi wa bandari uanze mapema.
Italeta maendeleo kwa vijana, yani maendeleo ni makubwa sana, na tunapenda hii bandari ije, maana mchakato umeanza tangu muda mrefu. Mara wanasema Tunduma, mara wanasema bandari itakuwepo hapa. Ombi letu ni kuwa mchakato ungefanyika haraka ili bandari ifike hapa.